Na wengi wetu katika sisi tunamwita Mungu katika neema tu tunamkumbuka. Neema zetu hazidumu kumtaja Mwenyezi Mungu, na wala hatujui, wengi hatujui neema tulizo nazo. Wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, ukijua thamani ya neema ya macho mawili aliyokupa Mwenyezi Mungu, unaweza ukaswali mpaka watu wakakustaajabikia. Ukijua neema Mungu aliyokupa kwa miguu yako miwili, huwezi kumwasi Mwenyezi Mungu. Huwezi kujua thamani ya mkono wako mpaka siku uondoke. Hasan al-Basri kamwona mtu juu ya jabali katika majabali ya Basra, hana mikono, hana miguu, hana macho, pembezoni mwa mto, pembezoni mwa kiriba, anatosa macho, uso wake anatikisa ili apate kusafisha matongotongo kama anavyotikisa mnyama vile, kwa sababu miguu, mikono ya kusugua usoni hana. Akamwambia Allah, huyu kwa lipi atakalolifanya? Utalimfanyia nini huyu Allah? Atakuja kushukuru huyu Allah. Anaongea moyoni pasi ya yule mtu kujua Hasan al-Basri yuko pale. Alipomaliza kutikisa uso wake, yule bwana akatazama mbinguni, ingawa haoni, akasema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema ni za Allah, Mola wa ulimwengu. Hana macho, hana miguu, hana mikono. Mcha Mungu yule akamsalimia, akaambia mimi niko hapa muda sijakusalimu nilipofika. Yule bwana.